Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika usije.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo itakuwa ni kaida yetu ya 8. La tuakhir rakab, usichelewe wewe katika msafara. Wale ulionao endelea kuwa nao, usipitwe na ulimwengu. Baki na ulimwengu, kwa sababu wewe ni kijana wa ulimwengu na unaoishi na wewe wote mnaishi katika ulimwengu mmoja. Usiishi kwenye karni ya 21 ukawaletea watu mambo ya karni ya 8. Wasail ikiwa zaibuka leo, daia kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kushiriki katika kutumia zile wasail ili usaidie da'wa yako. Tusiwe ni wale siku zote huja mwisho, baada ya kuwa wenzetu wameshatangulia, tutajipata ya kwamba pale mnapokuwa nyinyi ni wa mwisho, basi wale wenzenu wamepiga hatua mbele na mbele na mbele. Nakumbuka social media ilipoanza, wengi katika sisi tulikuwa ni wakali kabisa wa mashehe kushiriki katika mambo kama haya, na wengine na wajua, lakini leo tuko sambamba kwenye hayo sote. Tofauti ni kwamba wao wamechelewa na wale walioanza wamekwenda mbali zaidi. Na siku zote mtu asiyekuwa ni mubadir katika masala ya kheri hubaki nyuma, na tatizo ni taklid a'ma, kuiga tu kwa kuwa fulani kasema hivi na mimi nitafanya hivi. Lazim tutumie akili zetu, tutumie fikra zetu kunufaika na kila geni kwa ajili ya umma kama huu. Ikiwa zamani ukichukua kitabu au ukaenda library watafuta kitabu cha shekhe fulani wapata tabu mpaka unapokipata pengine umebakisha 1 hour upande mimbar uanze kupekua na kuandika. Leo ni simu yako ya mkononi, unakwenda kwa Google, na kwa kweli ikiwa wewe ni msomi unapata yale maalumat. Hadithi ni ile ile unayoitafuta, lakini utaipata kwa haraka. Kitu cha kwanza utasevu wakati, na wakati huo huo utakuwa umejipa maarifa kwa njia nyepesi zaidi. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiachwe nyuma sisi kama maduat kufaidika na teknoloji, kufaidika na wasail jadida, kufaidika na mitandao ya kijamii kwenye kulingania. Leo watu utawapata kwenye social media. Zamani tukisema annasi yaishuna ala dini mulukihim, watu waishi katika dini ya wafalme wao, na leo tusema annasi yaishuna ala dini i'lamihim, watu waishi katika dini ya mitandao yao na i'lam na media. Kwa hivyo ikiwa tutakosekaniwa hapa, tupatikaniwe wapi tena? Watu walipo daia awepo. Mtume alikuwa akienda sokoni, kuna watu wa kila aina, na yeye akitoa sauti yake, semeni la ilaha illallah mutafaulu. Na sisi tuingie katika social media zote, na sisi tukitoa kalima kama hiyo, semeni la ilaha illallah mutafaulu. Kwa hiyo kubaki nyuma tutakosa mengi na tutapitwa na mengi. Daia ni yule ambaye anaweza kufaidika na kila geni bila ya kuharibu zile thawabit zake na misingi ya dini. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika.